Mabadiliko ya mfumo wa elimu imeelezwa kuwa ni moja ya tunu ya kufikia maendeleo ya wananchi na taifa endapo serikali itaona haja ya makusudi ya kuleta mabadiliko miongoni mwa jamii. Ni katika kongamano la maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana duniani yaliyokuwa yafanyike tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2019, ambapo ngome ya vijana ya ACT imeona haja ya kutokosa kuadhimisha siku hiyo huko Bububu katika ukumbi wa ofisi za ACT Wazalendo, ambako mgeni rasmi ambaye pia ni naibu kiongozi wa ACT Juma Duni Haji almaarufu Babu alivunja ukimya akidai mabadiliko katika sekta ya elimu kuwa ni njia pekee ya kufikia mafanikio ya maendeleo kwa kila taifa ulimwenguni.
Nyingine akaweka inchi 1, nyingine inchi 6, nyingine inchi 2, nyingine siji 12 by 1. Akaupiga landa, akatafuta nyingine. Kwa hivyo hii meza hii is a product ya ubao, ya mti. Shule raw labor ni mwanafunzi anaingia darasa la kwanza, anapotoka darasa la 12 au 14 au kwenda chuo kikuu, ile ni product. Kwa hivyo shule, elimu inatayarisha kiwanda.
Katika kongamano hilo, mada ya elimu imefafanuliwa na kuchangiwa na wanachama mbalimbali waliohudhuria, na tumezungumza na baadhi ya waliohudhuria kongamano hili tukitaka kujua undani wa tukio hili.
Moja katika njia inayobadilisha jamii, hata Mheshimiwa Mzee Mandela, Mungu amrehemu, anasema silaha kubwa ya kubadilisha jamii katika dunia ni katika kupitia mfumo wa elimu. Sasa mfumo wa elimu sio lazima darasani, mfumo wa elimu katika njia zote zile. Tupeni nafasi tuwaeleze uzoefu wetu, jamii inayokuja ifahamu mfumo wa elimu.
Kwa sasa tunaandikisha vijana wanafunzi waende skuli. Vijana wote saizi ni kwamba wanaenda skuli, lakini hatuandikishi vijana wende wakasome. Vijana wengi hawasomi, na ukitaka kuona hilo ni kwamba ukitaka kujua ubora wa service, kwa sababu education ni miongoni mwa service ambayo inatolewa na serikali. Ukitaka kujua ubora wa service ambayo inatolewa katika nchi, muone mwanasiasa, kiongozi aliyeko katika madaraka anaitumia. Utakutia kwamba vijana wote wa viongozi wote wanasomesha watoto wao nje ya nchi, kwa sababu elimu iliyopo hapa wanajua kwamba haisatisfy needs ambazo wanamjenga, wana create kijana wa aina gani kwao. That's why huoni wakifika kama hapa. Na ndio maana leo niache huko ground ya chini tuje katika level ya juu kabisa ya vyuo vikuu, ambapo tunatarajia hapa ndio tunatoa expertise, tunatoa scholars. Lakini vijana wa leo kama vile ambavyo unamkuta yuko Kwerekwe anasubiri gari la taka limchukue aende chuoni kwa kutumia gari la taka, kwa maana hata ile elimu anayokwenda kule kuzalisha anazalisha elimu ya maji taka, haimsaidii yeye wala haisaidii jamii yake. That's why leo vijana akitoka hapa, kama ambavyo tumeona kuna elimu ambazo ni elimu hii ya skola, elimu ya kusoma na kuandika na kuhesabu. Kuna elimu ya kujitambua haipo, elimu ya kifedha haipo.
Katika yale maeneo ya kujifunza. Ili mtoto wa kike ujifunze, lazima uchanganyike na watu. Juu tayari tunafahamiana na watu wenyewe, pengine wanaweza wakachanganyika na wanaume tayari. Kwa hiyo kila mwanamume ana nini? Ana ile nia yake. Mwingine atakusaidia, unaweza akakusaidia kwa lengo lake lile la kusaidia, lakini mwingine anaweza kukusaidia kwa lengo jingine. Lakini vile vile tuje katika changamoto za watoto wa kike katika kutafuta elimu, ni changamoto katika pia walimu wenyewe. Kuna baadhi ya walimu wanakuwa ni changamoto kwa watoto wa kike.
Taasisi zetu za kielimu zinakuwa na walimu ambao wana ushawishi na talenti za kutambua vipaji vya wanafunzi wao na hivyo kuwaandaa kwa mujibu wa vipaji hivyo ambavyo wamezawadiwa na Mola. Lakini suala la pili ni suala la kisera. Vijana wameondoka na azimio kwamba masuala ya maendeleo ya elimu na mabadiliko ya elimu Zanzibar yasihusianishwe na zile siasa tunaziita siasa zisizo na tija, bali yahusianishwe kwamba ni haki ya kila mtu na ni mabadiliko ambayo yanahitajika kuonekana kwamba yanalenga ustawi wa vijana wetu na maisha yao.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.